Maldives imetangaza kuwa itapiga marufuku watu wenye hati za kusafiria za Israel kuingia ndani ya nchi hiyo kufuatia vita vyake na Hamas huko Gaza. Ofisi ya rais ya taifa hilo la kisiwa cha bahari ya Hindi linalojulikana kwa hoteli zake za kifahari na fukwe zake zisizo na mwisho za mchanga mweupe ilitoa tangazo hilo katika taarifa kwa vyombo vya habari Jumapili. Rais wa Maldives Dr. Mohamed Muizzu aliamua kuweka marufuku hayo kufuatia mapendekezo kutoka kwa baraza la mawaziri, taarifa hiyo imesema. Sheria za nchi hiyo zitarekebishwa na kamati ndogo ya baraza la mawaziri itaundwa kusimamia juhudi hizo, ofisi ya rais imesema. Kufuatia habari za marufuku hayo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel iliwashauri wa Israel kuepuka kusafiri kwenda katika kisiwa hicho, na kwa raia wa Israel walioko nchini humo wameshauriwa kufikiria kuondoka, kwani ikiwa watapata matatizo kwa sababu yoyote, imesema itakuwa vigumu kwao kuwasaidia. Rais alitangaza kuwa anateua mjumbe maalum wa kutathmini mahitaji ya Palestina na anaanzisha mfuko wa kuchangisha fedha kwa kile wanachosema ni kusaidia ndugu zetu na dada zetu Palestina kwa kushirikiana na UNRWA, taarifa hiyo ilisema. Muizzu pia atafanya maandamano ya kitaifa chini ya kauli mbiu wa Maldives katika mshikamano na Palestina. Habari hii imekuja siku chache tu baada ya rais wa nchi hiyo kulaani shambulio la anga la Israel kwenye kambi ya wakimbizi huko Rafah ambalo lilisababisha vifo vya takriban Wapalestina 45 na kujeruhi zaidi ya 200. Kwa pamoja na serikali na watu wa Maldives, ninatoa wito wa kusitisha mapigano mara moja, kukomesha vurugu na kuruhusu upatikanaji wa misaada ya kibinadamu bila vikwazo, rais huyo aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.